Mchungu akichambua masuala mbalimbali ambayo tunakuwa nayo. Sasa Mchungu, Bwana Traore almanusura chupu chupu, watu wachukue nchi, unaambiwa pa pa pa, mzigo kaushtukia.
Mm. Mm. Mm.
Linakuja jaribio la pili ama la tatu?
Bwana, inakuwa zaidi ya jaribio la 16.
No! Mimi nikajua la tatu.
La tatu.
La tatu baada ya ile ile ya kuzungumzwa yale majuzi kati. Hii bwana, shida nini kwa Traore? Bana, taarifa ambayo iko kwenye mitandao ya kijamii lakini pia kwenye vyanzo mbalimbali hasa kutoka kule wapi
Mm, mm.
Gabon Burkina Faso.
Mm. No, ni Burkina Faso. Mm.
Bana, wachanganya wa jamaa.
Gabon hapo tutazungumza.
Yule mshikaji Gabon tutazungumza ise, yule jamaa mwingine. Da. Burkinabe bana, Burkinabe, Burkina Faso.
Burkina Faso.
Kumekuwepo na jaribio la jamaa kukutana na vikwazo mara kadhaa, na moja ya kitu ambacho kimezungumzwa ni kutaka kupinduliwa kwa mara nyingine, jaribio la kumuua na kumpindua kiongozi wa Burkina Faso bwana, hatimaye limekwama kwa mara nyingine kwa nchi hiyo.
Mm. Mm.
Na tangu alipochukua madaraka kama ambavyo Mchungu anasema kumekuwepo na watu ambao wanatamani kuingia hapo na kumuondosha madarakani, huku yakifanyika majaribio ya namna hiyo. Bana, nini ambacho kinamkumba hasa Traore, Kapteni Ibrahim, rais sasa hivi tunaweza tukamuita hivyo wa Burkina Faso?
Mm. Yes, kwanza ni kweli Captain Ibrahim Traore ni kiongozi ambaye ni anavutia sana kwenye siasa za Afrika kwa sasa hivi, na hususan katika ukanda wa Sahel, ukanda ambao unatajwa kwamba ulikuwa na mkoloni wa zamani Mfaransa, ambaye Mfaransa ameweza kupoteza ushawishi wake na ukanda huo sasa ukaangukia mikononi mwa Urusi na kikundi cha Wagner chini ya Vladimir Putin.
Mm. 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 Mm.
Sasa Traore ukitazama amekuwa na siasa ambazo tunasema ni anti-West, yani kiongozi ambaye amekuwa akiondoa ushawishi wote wa nchi za magharibi kuanzia Ufaransa mpaka Marekani.
Mm. Mm.
Sasa lazima tufahamu kwamba mwenyewe ameingia kwa njia ya mapinduzi mwaka 2022 na aliweza haya mapinduzi ya jana yamepangwa na Captain Henry Damiba
Mm. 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 Kwa kapteni mwenzie ndo alikuwa anataka mpindue.
mwenzake wampindue Ibrahim Traore.
Mm. Mm.
Ukitazama katika nchi ya Burkina Faso, Traore amekuwa na falsafa za kusema kwamba lazima Afrika iweze kujitegemea. Kwa mfano, wiki iliyopita ameweza kuwapa contractor, tunasema local contractor,
Mm.
miradi ya ndani ya ujenzi wa miundombinu. Lakini zaidi sana ameweza kuhakikisha kwamba wanaweza kuwa na uhakika wa chakula na kutokutegemea katika nchi za magharibi au nchi zingine. Kwa amekuwa ni kiongozi ambaye analijenga taifa la Burkina Faso.
Mm. Mm.
Lakini hoja msingi ni kwamba yeye ameingia kwenye mapinduzi. Unafahamu baada ya nchi kufanya mapinduzi kumekuwa kuna hatari ya mataifa hayo hayo ambayo yamefanya mapinduzi na wenyewe kuweza kufanyaje, kuweza kupinduliwa, kwa sababu bado ndani ya mifumo ya taasisi kunakuwa kuna wasaliti, lakini bado mifumo ya nchi kumekuwa kuna watu labda hawakubaliani na mwenendo wa uongozi mpya ambao umeingia kutokana na njia za kidemokrasia.
Mm.
Sasa kwa mtu ambaye anafuatilia siasa za ECOWAS na ukanda wa Sahel, kwa mfano, baada tangu mwaka 2022 mpaka mwaka jana kumetokea mapinduzi zaidi ya 15.
Mm. Mhm.
Yapo yaliyofaulu na yapo yaliyofeli. Nitakupa mfano mmoja.
Mm.
Captain Ibrahim Traore Burkina Faso, Mohamed Tishan kule Niger.
Mm.
Tumeshuhudia juzi Guinea wamefanya mapinduzi. Ukaenda kule Mali, Assimi Goita alifanikisha mapinduzi. Ukaenda kule Gabon kutazama, kulikuwa kuna mapinduzi.
Mhm.
Kwa hiyo umekuwa ni ukanda ambao mapinduzi ya kijeshi yamekuwa ni taswira mpya au ni mwendo mpya katika siasa za Sahel. Sasa hawa kumbuka, wamekuwa kuna watu hawapendi kuanzia ndani, lakini zaidi sana kuna jumuiya za kimataifa. Na ukitazama ni watu ambao wamegeukia ukanda katika siasa za mashariki, kuanzia kwa Urusi, kwa China, mataifa kama North Korea wamekuwa wakiwasaidia.
Mm.
Na hoja kubwa ambao walifanya mapinduzi katika ukanda wa Sahel ni hoja kubwa mbili. Cha kwanza ni kupambana na uharamia na magenge ya kihalifu.
Mm.
Sawa, kuanzia ISIS, Boko Haram yamekuwa yakisumbua ukanda wa Sahel.
Mm.
Kwa hiyo zile serikali ambazo zilikuwa za kidemokrasia, unasema nyie mmekaa madarakani kwa kipindi kirefu, lakini mnashindwa
Mm. Kirefu. Mm.
Kumaliza hiyo.
kupambana na haya makundi ya kihalifu.
Na ninyi mlikuwa ni viongozi wa kijeshi.
Viongozi kabla ya mapinduzi.
Kabla hawa ambao ndio walikuwa wanawaambia wale viongozi wa kisiasa.
Hawa kina Traore wanasema. Yani Traore, Assimi Goita, Mohamed Tchiani ambao wameunda umoja wao wa kijeshi na wa kinchi wa pamoja.
Aha, okay. Hapo nimekuelewa. Wa pamoja kule juu kule kwamba bwana kuna makundi yanasumbua sana ya kihalifu. Sasa zimefeli.
Lakini hizi serikali za kidemokrasia zimeshindwa kupambana. Lakini hoja pia ambayo wanajenga, kuna hizi nchi kulikuwa kuna kambi za kijeshi za Ufaransa na Marekani.
Okay.
Wanajenga hoja kwamba tangu mwaka 2010 hizi kambi zipo, lakini zimeshindwa kupambana na uhalifu dhidi ya binadamu na magenge ya kihalifu wanaita janjawidi.
Okay.
Kwa wakaamua kufanya mapinduzi kwa lengo kuhakikisha kwamba wanaweza kupambana magenge ya kihalifu, la kwanza. Lakini la pili, hizi ni nchi ambazo zimekuwa una utajiri mkubwa zaidi wa dhahabu, mafuta, gesi na madini ya kimkakati ya uranium. Na Ufaransa ushawishi wake, kwa mfano Ufaransa, unajua Ufaransa ili kwa mfano Emmanuel Macron aweze kushinda, wana mapimo yao ya kimkakati ili rais aweze kushughulika mara ya pili. Lazima uweze kutafuta madini ya kimkakati ambayo ni uranium, ambayo ilikuwa inapatikana wapi? Katika nchi ya Burkina Faso, Niger, Gaboni na huko katika maeneo ya Guinea. Kwa hiyo sasa unajenga hoja kwamba hizi rasilimali katika hizi nchi zetu za Sahel zimekuwa sio mkombozi kwa wananchi wa kawaida. Kwa wakaamua kufanya mapinduzi. Sasa baada ya mapinduzi kufanyika, na wao sasa wamekuwa na matishio mengine ya kimapinduzi. Kwa mfano, haya majeshi yao sasa hivi yamekuwa yakipewa mafunzo na kikosi cha Wagner, kikosi cha Urusi ambacho kimekuwa kikiangalia maslahi ya kijiopolitiki katika siasa za Sahel. Kwa hiyo Captain Ibrahim Traore anaendelea kugonga vichwa vya habari kwa sababu cha kwanza ameweza kuondoa sana ushawishi wa kimagharibi, lakini cha pili amekuwa na vita kubwa kuanzia ndani kwa wasaliti, lakini cha tatu namna gani anaweza kuondoa ushawishi au utegemezi wa nchi za magharibi. Kwa hiyo kupinduliwa kwake kunakuwa ni mwendelezo namna gani kiongozi amekuwa akiwindwa, akitafutwa, hata kuondolewa mamlakani. Kwa hiyo hii jaribio kuweza kufeli, cha kwanza wapewe kongole taasisi za usalama za Burkina Faso, kwa sababu kama unafahamu nchi inavyoendeshwa ina kitu kinaitwa instrument of state power, yani taasisi za ujenzi wa mamlaka ya nchi, kuanzia taasisi ya usalama, jeshi la polisi, jeshi la nchi husika na taasisi nyeti za serikali ambazo zimekuwa zikiangalia usalama wa Burkina Faso. Kwa hiyo kwa kweli Captain Ibrahim Traore ana vita kuanzia ndani ya Burkina Faso, lakini zaidi sana ana vita ya kimataifa kwa sababu ameweza kuondoa na kutokutegemea maslahi ya Marekani na maslahi ya Ufaransa ambao wanadai kwamba bado na ushawishi katika ukanda huo wa ECOWAS. Kwa mfano, kwa kumalizia hii Lupokela, kuna kitu kinaitwa CSA franc.
Aha.
CSA franc hii ni sarafu ambayo inatumika katika ukanda huu wa ECOWAS. Lakini unaambiwa ilikuwa lazima hifadhi zao za fedha ukae kwenye benki za Ufaransa, sawa, ili uweze kupewa mikopo na uweze kuendesha nchi yako. Kwa hiyo utegemezi mzima wa uchumi ulikuwa dhidi ya Ufaransa. Kwa hiyo hawa kwa kweli wamekuja kuondoa huo ushawishi wa Ufaransa ndani ya Sahel.
Sawa, na tuliweke vizuri huyu ambaye ametaka kupindua. Kwanza amenaswa kupitia video ambayo ilipatikana na vyombo hivi vya usalama kwa mujibu wa waziri wa maswala ya usalama pale Burkina Faso.
Ndio.
Sawa bana, kisema kwamba alinasa video ambayo ilikuwa inaonyesha hao mabwana wakipanga njama zao namna gani watamuua kiongozi huyo, lakini pia kufanya mapinduzi hayo.
Wakipanga njama.
Lakini mbali na hivyo, huyu ni amewahi kuwa kiongozi pale Burkina Faso.
Burkina Faso. Henri Damiba ndio.
Yes, Damiba.
Na Traore ndo alimpindua huyu Henri Damiba.
Kwa hiyo Henri Damiba, bwana Damiba yeye ndo alianza kufanya yale mapinduzi, akakaa madarakani kuanzia Januari, sio?
Damiba. Mapinduzi.
Alifanya hivyo akawa kiongozi pale kwa mwaka 2022 kabla ya bwana Traore Ibrahim kumwambia bana, sikiliza bana, ngoja kwanza tufanye kitu fulani.
Traore kumpindua.
Jua akaingia yeye. Tuhitimishie na hapa. Raia wenyewe pale ndani support yao iko wapi? Upinzani wanasemaje pia? Maana kumbuka mara ya kwanza wakati wa mapinduzi upinzani ulikuwa juu sana, wakiafiki na kusema mambo kadhaa hivi kuhusiana na kile ambacho kilitokea mwanzoni.
Yes.
Sasa hivi nini kinazungumzwa ndani sasa ya nchi yenyewe kama wafuatiliaji wa mambo haya ya kinania?
Yes, kwanza inashangaza unajua Lupokela. Yaani ndani ya haya mapinduzi ya ukanda wa Sahel wananchi wamekuwa wakiyashangilia.
Yaani wananchi, mapinduzi kwa mfano yakitokea, wananchi kwa mfano Burkina Faso waliingia mtaani na kushangilia. Wananchi kwa mfano kule Niger, kwa Mohamed Tchiani alivyoondolewa Mohamed Bazoum walishangilia. Wananchi kwa mfano alivyoondolewa yule Bongo, kutazama kule Burkina, kule Gabon
Ndio Bongo jamaa alikuwa kashazeeka hivi na nini.
Ali Bongo walifanyaje? Walishangilia.
Wakaingia wakina si ndio wakina Tinubu.
Wakina Omar Bongo kule.
Omar Bongo ndio fahamu.
Yes. Sasa kutazama inashangaza kwa nini mapinduzi ya kijeshi yanafanyika, wananchi wa kawaida wanashangilia.
Nini?
Kumake ni kwamba haya mapinduzi yamepewa baraka na wananchi. Katika mtazamo wa kidemokrasia si sawa.
Si sawa. Yaani iko hivyo imenyoka labda kama
Si sawa kwa sababu wamevunja haki za wananchi kuweza kuchagua viongozi wao kuwachagua.
That's it. Na mbaya zaidi walisema kwamba wenyewe watakaa kwa muda fulani alafu watarudisha utawala wa kidemokrasia na raia watakuwa na nafasi ya kuchagua viongozi wanaowataka.
Yes. Serikali ya kiraia. Sasa ona kilichotokea.
Alafu jamaa ameng'ang'ania madaraka tena.
Ona kilichotokea.
Ehe.
Assimi Goita Mali ameshinda juzi uchaguzi. Amesema yeye ataendelea kuiongoza Mali.
Nimeona.
Ibrahim Traore kwanza uchaguzi hataki. Tuanze kwa kujenga nchi.
Wakati mwenyewe ndo alitoa ahadi kwamba huenda ataiachia.
Kwa sababu jumuiya ya kimataifa na ECOWAS walisema kwamba tutengeneze kipindi, kiwe na kipindi cha mpito miaka 2 ili mwisho wa siku sasa tuweze kuipa democratic government katika transition phase katika wananchi.
Cha mpito, yes.
Lakini bado hawa viongozi wameshindwa kuwapa haki raia kuchagua viongozi wanaotaka.
Kuachia hiyo.
Lakini hiyo haki ambayo wamewanyima wananchi hao wao ambao wanatakiwa wapewe haki wamekuwa wakifanyaje? Wakishangilia mapinduzi.
Wakiwashangilia. Sawa, sasa kuna kitu kimoja leo tunabaki kwa Traore, kwa Ibrahim Traore. Kwanza kwa sababu moja ya nani yake hiyo ilichotokea. Kusema alitaka kupindua mara jaribio la ngapi sijui.
Zaidi mara 10.
Zaidi ya mara 10. Sasa inasemekana kuna mataifa ambayo huyu bwana aliyetaka kufanya mapinduzi jana na ndio ambaye aling'olewa anashirikiana nayo.
Mataifa ya magharibi.
Wametajwa kwanza wale wa Ulaya, lakini hapa Afrika kuna mataifa wametajwa. Wametajwa Ivory Coast, wametajwa Togo. Mara ya kwanza alikimbilia Togo akaishi. Baadaye inasemekana hata fedha ambazo walikuwa wanazitengeneza kwenye hiyo video ilikuwa inatajwa fedha ya Ivory Coast. Pengine hii inaweza kuwa hatari kwenye ukanda.
Hoja nzuri sana umeleta Bwana Mlupukila. Unajua katika hizi nchi zote ambazo umezitaja zipo katika ukanda wa ECOWAS. ECOWAS ni umoja wa nchi za magharibi. Kuna nchi takriban 16. Sawa? Ndani ya ECOWAS kuanzia Nigeria, kwa sababu ECOWAS sasa hivi inaongozwa na Ahmed Bola Tinubu, rais wa Nigeria, ndio kiongozi wa ECOWAS.
Nigeria, Bola Tinubu. Na Tinubu aliwaambia kabisa, nyinyi rukeni rukeni huko kwangu mkija.
Yes, sasa Kwa sasa kuna mataifa ambayo kwa mtazamo wa kina Traore wanasema kwamba kuna mataifa ambayo ni puppet. Yaani viongozi ambao ni puppet ambao wamekuwa wakiangalia maslahi sio ya wananchi wa ukanda wa ECOWAS bali katika mataifa ya magharibi. Kwa hiyo hiyo hoja kwamba Togo sawa Ivory Coast kuweza kuwa na mpango, kwa sababu hawa ni watu ambao cha kwanza wamejiondoa katika ECOWAS. Yaani napokuambia leo hii hawa Ivory Coast, Mali, Burkina Faso sio sehemu ya ECOWAS. Kwa kwamba Mali, Niger na Burkina Faso sio sehemu
Ivory Coast pia ipo ndani hapo? Haipo. Hao wa kijeshi ndio
yani hawa kijeshi watatu ndio wamejiondoa.
wamejiondoa. Nakumbuka hiyo naijua ndio.
Yes, wamejiondoa katika ukanda wa ECOWAS. Kwa wao sio wanachama.
Kwa hiyo hii ambayo inatajwa akina Togo, akina Ivory Coast.
Kwa mataifa Togo si Ivory Coast, hawa wapo katika umoja wa ECOWAS ambao wanapinga serikali za kijeshi.
Okay, sawa. Hapo sasa ndo nimekuelewa kwamba hivi inavyotajwa fedha zile ambazo zimetajwa za Ivory Coast na nini inaweza kuwa sehemu pengine ya kile ambacho kinaendelea. Anyway, bwana uchambuzi wa mchungu uko namna hiyo, na nimemwona rafiki yangu mmoja anaitwa Nicolaus Nicholas Muria.
Maduro. Nijua Maduro.
Huyu wa Bongo. Uchambuzi wa mchungu ni top kabisa, lakini mwingine anasema Traore yuko vizuri, ni ngumu kupinduliwa. Anaitwa Arnold Shirima 90 akituandikia kwa namna hiyo. Na mwingine anaitwa Ahmed Ruta, yeye anasema nawapata vizuri kabisa nikiwa hapa Dar es Salaam. Mungu awajalie afya.